إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحبتي في الله، محاضرتنا عن أسباب المعينة على الثبات، لأن الثبات على دين الله مطلب أساسي لكل مسلم صادق يريد سلوك الصراط المستقيم بعزيمة ورشد. Wapenzi waumini, maudhui yetu insha Allah tutazungumzia yale tuliyogusia mchana, sababu zenye kusaidia mtu kuthubutu katika njia au sirati almustaqim. Kila mmoja wetu anaelewa kwamba tunapotoka palikuwa pazuri sana, na moyo wa kila mtu umefunguka katika kuyapokea yale yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala. Lakini tunapoelekea ni fitna nyingi na mitihani mingi ambayo inatukabili, na hapana budi mitihani hii kupambana nayo, kwa sababu bila kubaki katika msimamo wa haki, hatari yake na natija yake ni kwamba huenda akakujia mauti, na pale ulipo sipo unapostahiki kuondokea, ikawa ni majuto na hasara katika maisha yetu. Bali ni sifa ya muumini wa kweli au mwanadamu kweli, akiangalia mbele asirudi nyuma. Anapokuwa yuenda yuangalia mbele, asiangalie nyuma, kwa sababu kule kuzunguka nyuma ni dalili kwamba alikuwa ni muongo katika yale ya mbele ya nyuma alikuwa akiyafanya. Nakumbuka kuna kisa cha bedui mmoja, mwanamke mmoja jangwani ameenda kubeba kuni, yuko kwenye Sahara, akakutana na bwana mmoja katika wale ambao fi qulubihim marad, wagonjwa wa nyoyo. Kumuona ni mwanamke tu, akamfuata mbio, akasimama mbele yake, akamwambia, wallahi sijawahi wala sitawahi kuona mwanamke mzuri kuliko wewe, hakuna ulimwenguni. Yule mwanamke akajua huyu ni shetani, huyu amekuja na ushawishi wake, lakini alikuwa abqaria yule mtoto wa kike. Akamwambia, kwa nini bwana, nipishe njia, kuna wengine nyuma huko wazuri kuliko mimi. Akazunguka akaangalia nyuma. Yule mwanamke akamwambia, alkadhubi la budda an yakuna dhakura, mtu mrongo ni lazima awe kukumbuka haraka haraka sana. Nipishe nde zangu. Wewe umesema hakuna wala hatokuwepo mwanamke mzuri kama mimi. Sasa huko nyuma nilipokuambia yuko, liangalia nini? Ina maana hayo uliyosema ni ya uongo. Ingekuwa ni kweli waamini hakuna tena mzuri mimi tu, ungeangalia. Nilipokuambia kuna wengine nyuma, ulizungusha uso kaangalia. Ni kwamba maneno yako sivyo ulivyo moyo wako. Kwa hivyo mwanadamu atakapokuwa katika misimamo ya haki, alafu kwa muda fulani kisha akabadilika, huleta picha kwamba kule alipokuwekwa alikuwa hayuko kikweli, alikuwa yuko au alikuweko kwa nia ambayo si sahihi.
Na ndiyo Qur'ani ikatufunza sana sisi kwamba tujitahidi katika amali tunazofanya tuwe na ikhlasi ndani yake, kwa sababu ikhlasi peke yake ndio inamweka mtu kudumu katika kheri. Ndio hata wanavyoni wasema ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairihi inqata'a wanfasal. Lolote litafanywa kwa ajili ya Allah litadumu na kuendelea. Ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairihi, na lolote litakalofanywa si kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, inqata'a wanfasal, linakatika vipande vipande na likaweza ku. Kwa nini? Kwa sababu mlengwa siyo Allah. Mlengwa kama si Allah, chochote kina mwisho, chochote kinaondoka. Kwa hivyo ukifanya kwa kulenga chochote, kile chochote kitaondoka. Kullu man alaiha fan. Umekuwa katika ibada kwa ajili ya Ramadhani, fa inna ramadhana yantahi, Ramadhani inaisha. Kwa hivyo ikiisha Ramadhani, na wewe utamaliza ibada zako, zitakuwa zimefika mwisho. Umefanya chochote cha kheri kwa sifa yoyote ya kiumbe chochote, kila kitu hapa kwenye ardhi kina mwisho. Lakini kama umefanya kwa ajili ya Allah, ndio yale maneno aliyosema Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Habari ilipotoka kwamba Rasulullah amefariki, watu walishtuka na wengine wakababaika, wengine wakajisahau, wakasema haiwezekani, na atakayesema nitamkata upanga. Lakini Abu Bakar alipoingia akamwona Mtume akitoka, aliwasomea aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Hakuwa Muhammad ila ni mtume. Madamu ni mtume, si Mungu, ni mwanadamu, amepewa utume, daraja na heshima na sharafu ya utume, lakini ni mwanadamu, ni kiumbe kama kiumbe kingine. Madamu ni kiumbe, qad khalat min qablihi rusul, mitume walikuweko pia kabla yake na wakapita wakaondoka, na yeye hana budi pia ataondoka. Afa immata, akifa Muhammad au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, hiyo ndio iwe sababu ya nyinyi kurudi nyuma kwa visigino vyenu. Tarjiuna ila alwara rujua alqahqara, la. Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, yeyote atakayerudi nyuma basi hatomdhuru Allah chochote. Wasayajzi Allahu shakirin, bali Allah atawalipa wale wanaoendelea kushukuru. Angalia lugha ya Qur'an, hakusema wasayajzi Allahu alladhina yashkurun. Kwa sababu yashkuru ni fil mudhari, yadullu ala istimrari wal istiqbal. Shakirin ni kwamba huko nyuma alikuwa akishukuru, sasa hiyo ashukuru, na mbele ataendelea kufanya nini? Kushukuru. Ingekuwa imekuja lugha yashkurun, ingekuwa labda ule ndio mwanzo wa kushukuru katika hali ya alhadhir, lakini shakirin ismu fa'ili ikija ni kwamba ni tendo liloendelea na litaendelea. Ndio katika Qur'ani waona Allah sema wama kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Angalia kipande cha kwanza cha aya, wama kana Allahu liyu'adhibahum, yu'adhibahum imekuja ni fi'lu mudhari. Kwa nini imekuja yu'adhibahum, ya pili ikaja ni mu'adhibahum, ikaja ismu fa'il? Yu'adhib ni kwamba Allah hatoadhibu wewe upo, lakini tendo hili litasimama ukifanya nini? Wa anta fihim, ina maana wa in lam takun fihim, ukiondoka hii sharti hii ishakwisha, ikatumiwa fi'il. Lakini wama kana Allahu muadhibahum ni ismu fa'il, ni kwamba ataendelea hivyo Allah siku zote madamu mwaleta istighfar hatoadhibu. Tuko pamoja? Kwa hivyo shukurani ya Allah yatakaidumu. Ndio akasema Allah wasayajzi Allahu ashakirin, hakusema alladhina yashkuruna, yashkuruna bimudda bizamani ma, lakini shakirin ma dawami alistimrar, shukri wal istimrar, kuendelea kushukuru, kwamba wataendelea siku zote kushukuru. Hawa ndio watakaolipwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuna dharura kwa mu'min kuyajua mambo ambayo yaweza kuwa ni msaada kwake katika kudumu katika kheri, hasa kipindi hiki cha umri wetu huu ambao zimejaa fitna. Fitna ni nyingi katika maisha yetu. Huu ni ule wakati ameutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamr, mtu ambaye atashikamana na dini yake ni mfano wa mtu ambaye amekamata kala mkaa wa moto, lile kaa la moto laendelea jekundu, wewe ukalishika utasikia vipi? Utaligusa na kuliacha. Ndio hali ya leo, mtu akishikamana na dini anakuwa ni mtu anayeonekana, wengine watakuona ni mpumbavu, au sio? Wengine watakuona sijui you are coward. Hivi wamwonaje mtu atembea, kuna bwana akaangusha pochi lake, pesa nyingi, alafu akamfukuza mbio na gari yule bwana, akimsimamisha ambia kwenda, akamwambia nina pochi lako hili, akalitoa. Mtamwonaje huyu? Umma utamwonaje huyu? Huyu kijana aliyomfukuza mbio mtu na gari lake, jamaa hataki kusimama, mawazo yake wanataka kuniomba huyu. Lakini akafanya bidii mpaka akamsimamisha, akamwonyesha lile wallet lake, pochi lake, funga breki, sorry sorry lele. Sasa wale wengine wenye kumtazama watamwona nani yule kijana? Na mshamba, si ndio? Coward. Vipi wewe bwana, zare hilo eh? Sasa hali ya ulimwengu ulivyo, ni lazima utafute vidhibiti mwendo wa imani yako, kwa sababu ni wakati leo ukiwa katika imani mzuri waonekana wewe hufai. Wazazi waweza kumkosoa mtoto wao kwa ajili ya imani yake. Wafundishaji dini waweza kumwadhibu mwanafunzi wao kwa ajili ya imani yake. Marafiki waweza kumwaibisha rafiki yao kwa ajili ya msimamo wake wa dini, kwa sababu yale mazingira, hata wale waliokuwa waifanya ile kazi ya kulea pia wamejisahau. Nitatoa mfano mmoja. Kuna mtoto mtundu sana nyumbani, mama ataka kulala, siku ni ya Jumamosi au Jumapili, hakuna shule. Sasa mama akamtoa ule mtoto mapema aende madrasa kabla ya wakati. Zamani kuna vyuo vile, yani wazi kama hivi, watu piga pale kila kitu kwa pamoja eh? Yule mtoto alipoingia pale hakuna mtu, mwalimu mwenyewe hayuko, hakuna wanafunzi. Akaamua cheze cheze, ana mpira wake, akipiga piga ule mpira ukavunja taa, balbu ile kaanguka chini. Watoto wenzake walipokuja wakaiona ile, vipi? Lakini hawakusema kitu.
Mwalimu alipokuja, alipoiona akauliza, nani amevunja? Yule kijana akainua mkono akasema, mimi mwalimu. Nilikuwa nikicheza mpira wangu hapa hakuna mtu, basi bahati mbaya ukadunda ukagonga ile taa ukavunja. Mwalimu amwambia, leo utakijua leo. Akaanza kumcharaza viboko, piga sawa sawa. Mtoto akalia sana. Aliporudi kukaa, wenzake wakaanza kumcheka, mpumbavu wewe. Na sasa nani alikwambia useme wewe? Nani alikuona? Kwani mwalimu alikuweko? Toto ili pumbavu ili, wakaanza kumenjoy nao sasa. Akazidi machungu ule mtoto. Hata pole hakuambiwa, watu wamemcheka kuwa ni mpumbavu. Walipotoka madrasa kurudi nyumbani, akimuona mamake, kumuona mtoto, akaanza kulia kukumbuka yale mateso yaliyomfika yote. Ni nani? Ni mama huyu ndiye alinitoa mapema. Kumuona mama akaanza kulia. Mama akaja mbio, akamkumbatia mwanawe, akambembeleza, akamuuliza una nini? Akamwelezea ile kisa. Alafu nani aliyomwambia mwalimu? Ni asema ni mimi. Ah, mtoto. Mtoto wewe unatoka wapi? Hukufanana na sisi. Jitoto lipumbavu. Eh? Hukufanana na mimi wala babako. Eh? Sasa hatuna mpumbavu kama wewe. Ina maana wao waongo eh? Yeye na babake ni warongo, mtoto ni mkweli, hakufanana na wao. Tumeelewana? Sijui umeupata mfano wangu. Sasa mwalimu anayefundisha alaikum bisidqi, anawafundisha madrasa wanafunzi wake, jilazimisheni na ukweli. Mtoto huyu ambaye alikuwa hakuna mtu madrasa na akavunja taa na akasema ni mimi, ilikuwa mwalimu amwambie ningekuchapa sana kwa kuvunja taa, lakini nimekusamehe kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna rasulak kana sadiqul wa'di amin, mtume wako alikuwa mkweli na wewe umekuwa mkweli kwa kuwa ni mwana sunna halisi wewe. Takbir! Twataka 10 kama hawa. Ingekuwa ameijenga ile akhlaqi ya nini? Ya ukweli. Lakini mwalimu amemcharaza viboko kwa kusema kweli yule. Ndugu zake wamemcheka kwa kuwa amesema ukweli. Unazikwa hapo eh? Ameuzika mwalimu, wale jamaa watengeza kaburi eh? Ukifika kwa mama, mama ameweka na mti katika kaburi lile kabisa eh? La urongo, bendera ya urongo. Amwambia wewe ufai, wewe ukufanana, hukuchangamka wewe. Si ufai kuwa mtoto wetu. Sisi waongo kweli kweli, mimi na babako. Tuko pamoja? Usichukulie hadithi kwamba Mtume asema alqabidh ala dinihi kalqabidh ala aljamri, uangalie kwamba mimi nikiswali nitafanywa hivi, nitapigwa bomu. Kule kwamba ile dini yako itakuwa ni sababu ya watu kukudharau, ni sababu ya watu kukudhalilisha. Na hakuna kitu kibaya mwanadamu anaishi na wanadamu wenzake alafu wale wanadamu wakawa wanamuona yule ni gharibu. Na ndio Mtume akasema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu umeanza mgeni na utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza. Sasa labda wafikiria bado sasa sijashikiwa panga, sijashikiwa yale mazingira yalivyo ni mazingira magumu ya mtu kupractice dini yake, ya kuifanya dini yake. We kila ukiishi kidini waonekana ni mtu wa nyuma sana, au si kweli? Na sasa wakati kama huu ni lazima tutafute wasail tuinuna ala thabat, tutafute vigezo vya kutusaidia sisi, yani kuthubutu katika imani yetu, kwa sababu fitna ni nyingi, mazingira tunaoishi sio, na mazingira yana athari, au sio? Mazingira yana athari. Ndio utakuta hao wanaotengeneza mitaala ya elimu, kitu kimoja kinazingatiwa ni nini? Mazingira, au sio? Ila mitaala yetu tu ya madrasa, manhaji ni ile ile ya babu mpaka kesho ni hiyo hiyo eh? Bana baona bina bano, sijui Kiitaliani eh?
Lakini watu wamefikia mahali kila miaka 5 huja wakakaa wakaangalia kuna lipi jipya liingizwe kwenye syllabus ili mifumo yao isiharibike. Kuna jipi limepitiwa wakati na wakati, tulitoe ili tusiwabakishe nyuma. Ni nadira kusikia Waislamu wamekaa kwamba tuna manhaji tunayoitumia kwa miaka 10 au 5, lazima tukae Tanga tuangalie mashakili yanayokabili Tanga, tuitengeneze manhaji yetu iende na mfumo ambao utaweza kuwasilihisha watoto wa Tanga. Iko hiyo? Na ipo? Hakuna. Hatusemi kwamba Uislamu yani sisi twataka tubadilishe, lakini kuna maradhi yameongezeka na tiba yake iko ndani ya Uislamu. Lazima tutafute mbinu ya kuitoa, ya kuyapunguza yale maradhi. Hayatapungua kwa mimbar sisi kusimama hapa, wamezidi, kuna majanki, kuna majanki, ndio nini? Wengine walikuwa hajui janki, ndio watasema kumbe kuna janki, ngoja na mimi niwe janki. Si masala ya kulaumu, watu hawawezi kurekebishika kwa kulaumiwa. Watu wanarekebishika kwa kuangaliwa sababu zile wafikisha pale, na tutafanya nini kuziondosha sababu zile. Leo ukiangalia Uislamu ulivyokamilika, nidhamu ya Kiislamu iliyoenea katika maisha yote ya mwanadamu, alafu walete na jamii ya Kiislamu, utaona wana mapungufu yote. Nikikosea niambieni, mimi ni mwanadamu. Mapungufu yote yapo katika jamii ambayo imekamilika, kwa sababu sisi tumepata dini ambayo Allah ameisifu ina sifa zote nzuri. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Dini iliyokamilika, iliyojaa neema, dini ambayo ni radhi za Allah. Kuna shida gani katika jamii hii? Kuna matatizo gani yatakayoifika jamii hii? Al-Islam dinun kamilun wa nidhamun shamilun lilhayat. Uislamu ni dini iliyokamilika, nidhamu ya kila nyanja za maisha ya mwanadamu Uislamu umemwekea utaratibu. Lakini njoo kwenye jamii ya Kiislamu, ukiangalia masala mazima ya kujenga nyumba za Waislamu ni ndoa. Matatizo ya ndoa kwetu ni mengi zaidi, au si kweli? Mbona msemi jamaa? Mimi sipendi kuongea peke yangu. Mimi si mwalimu hapa, sikuja kusomesha. Nimekuja tukumbushane. Mkiniacha peke yangu hapo utapiga hesabu ya miogo na viazi na nini, utaniacha peke yangu hapo, pige makelele na kifua kibovu hiki. Twende pamoja au tufunge muhadhara, sawa? Jamii yetu leo imebeba kila matatizo. Msingi mkubwa wa jamii ni nyumba. Iangalie nyumba ya Kiislamu leo, zikijengwa nyumba 10, kwa maana ndoa zikafungwa 10, utakuta kuna 20 zimebomoka, au si kweli? Na sasa mko hai. Sasa tutakuwa tafanya kazi gani? Twajenga 10 zavunjika 20. Kuna hesabu hiyo? Hakuna mathematics hiyo. Ingekuwa ni watu wa physics wangesema ni negative zero hiyo, au sio? Minus 10. Negative zero hii kazi hii. Wewe unachojenga ni kidogo kuliko unachovunja. Kuna nini? Sasa hili ni tatizo lilikuwa tukaeni watu waliangalie tiba yake. Tiba haiwezi kufuatwa mtu mzima akarekebishwa. Hili tuliingize katika masomo yetu ya madrasa, kuwe na katika mtaala wetu uingie fikra hii, sio kusoma ahkam.
Waza ukasema kwani sisi hatusomi fikra? Ziko ahkamu nikah, kuna ahkamu talaq. Ndiyo, hatuzungumzi knowledge, tutazungumza tarbia, malezi. Vipi tutaingiza zile ahkam ziwe ni malezi zitakazowakuza? Binti akiolewa ajue mimi ninawajibika hivi na hivi na hivi. Mimi kudhibiti nyumba yangu lazima nifanye hivi na hivi. Mimi anayeoa ajua mimi wajibu wangu katika ndoa ni lazima hivi na hivi. Maisha yangu lazima kutatokea hili, nitafanya hili. Iwe ni malezi, sio knowledge, ni education. Sasa tunavyokwenda sisi katika mitaala yetu ni ya elimu, kujua. Ni kama watu husoma elimu hizi za kanuni, anasoma kitu kingine, anafanya kazi nyingine. Ni elimu za kanuni hizi. Sisi elimu yetu ni malezi yetu, elimu yetu ni sheria yetu, elimu yetu ndio desturi zetu. Lazima kile tunachokijua kiwe ndani ya maisha yetu. Lakini kwa kuwa mazingira yamekuwa ni hivyo, hatulioni hili ni tatizo, halionekani hili ni tatizo. Waweza ukawaambia watu wakasema, ah, yule naye atakuleta ufalsafa naye katika dini, ah, yule mubtadi ashapinda yule, eh? Kipinda wewe legeza ndio tutaenda. Sasa mimi kipinda nayo kipinda sitakatika. Jamani, lazima tuwe na wai, fiqhul waqi, kujijua sisi ile situation ipo katika maisha yetu. Tunavyoenda twaenda kumalizika, pamoja kuona twaongezeka, kwa sababu tumekosa kujitambua. Wengine wanajijua kwamba sisi ni wanadamu, mwanadamu hawezi kuwa hali moja. Tumeanza hivi, baada ya miaka hii litakuja hili, likija hili tumeandaa namna ya kupambana nalo. Leo angalia kama tatizo la madawa ya kulevya limekuwa ni tatizo sugu au si tatizo sugu? Sijui huku kwenu hakuna huku eh? Na sasa ni mtaala gani wa marhala gani katika madrasa zetu umelizingatia hili? Ni curriculum gani ya shule zetu imezingatia kwamba sisi si kama watu wa wengine kule bara, sisi katika mwambao wa pwani tuna tatizo la madawa ya kulevya. Kwa hivyo ni lazima katika masomo yetu tumjenge mtoto kuanzia mdogo ajue hii ni hatari. Mtu atakwambia innamal khamru wal maisir, Qurani si la, hii ni elimu. Huyu mtoto ataka malezi, aletewe kwa sura, kila akikua hatari katika anazoziona zilomkabili ni madawa kulevya. Siku amefika umri yale, aletewa kile kitu asema hey, hii ndio ile hatari nilokuwa mimi naikimbia, ndio hii. Lakini utakuta donda hili sugu linazidi kukua na tumelala. Sisi tumekaa kukosoana tu Chembelecho rahimahullah marehemu Abasi, hapa kuna ba, hapa kuna ma, hizi katika nahu nini, ba ya nini, ma. Kumbuka ba baba, mama mama, kuna nini, taka nini sasa? Jamani, maneno haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqabidh ala dinihi kalqabidh ala jamra, mwenye kushika dini yake ni kama aloshika kaa la moto. Tuiangalie kwa jicho la mbali, si kwamba ati wewe hii swala itakuwa ya kuchoma, ukitaka kuswali hapo wachomeka miguu ukimbia nyumbani. Sio maana yake.
Sio maana yake kabisa. Maana yake kwa sasa hivi hivi ulivyo, wala sio kutakuja wakati we ukiswali wewe wapigwa mkuki au lakini ni kule kwamba uko kwenye mazingira ambayo swala yako haifunction, haifanyi kitu. Wewe waswali na matatizo yako. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kuna miadhini mingapi Tanga? Sasa haya matatizo tunaosema, hizi adhani zimeondosha? Twaswali sana na matatizo yako pale pale. Ni lazima watu watafute sababu. Sababu nususi za kisheria, Qur'ani na Sunna imesemaje kuhusu tatizo hili? Sababu wasail, tutafute sababu za al-akhdhu bil asbab, tuangalie ni mbinu gani zitaweza kutumika zisaidie kuondosha shari kama hii. Lakini ma'al asaf, wengine ambao hawako kwetu sisi wanajipanga vizuri, kwa sababu wao wajua wanapokwenda. Wakinunua ardhi kujenga msikiti, wanatafuta ardhi eka 50, kwa sababu kujenga nyumba zao za kinasara na nini wa Kristo, watanunua ardhi eka 50 100. Sisi 50 kwa 100 sema hii kubwa bwana, tosha hii, hakuna watu wa kujaa hapa, 50 kwa 50. Lakini hawa wana fikra kitaanza kanisa, kesho kutakuwa na shule, kesho kutwa kutakuwa na hospitali, baada ya miaka 50 kutakuwa na university hapa. Baada uliona wapi madrasa ikakuwa hivyo huku kwetu? Na iko na jamani, lazima vichwa vikae chini, tuwe na mwamko mpya. Na nyinyi vijana nyinyi, sisi ameisha. Wallahi, mubadilishe mfumo wenu wa kusoma. Iwe kila kijana anayesoma afikiria atainusuru vipi dini hii, nusra ya kuendelea, si kwa mfumo huu wa kawaida wa kila siku wa mimbar. Kuna wengi hapa, tukija 500 kuna 5,000 hawaji hapa, au si kweli? Hawa pia wana haja hii dini iwafikie. Tutatumia mbinu gani mpaka wale 5,000 pia wasiingie katika hii fikra tulio nao sisi? Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Nyinyi mna masulia. Allah anasema tumewafanya umma bora si kwa ajili ya rangi zenu na miji yenu, hapana. Litakunu shuhada ala nas, ili muwe nyinyi ndio dalili za watu kuiona, kuyaona maisha ya kufaulu, waione haki. Sasa ikiwa nyinyi wenyewe mpaka sasa mmelala hamjaiona haki, utamuonyesha nani? Ni dharura katika maisha yetu. Huu ni utangulizi nikionyesha kwamba sisi tuna dharura ya kutafuta thabati kwa sababu mazingira ni mabaya. Mazingira ni mabaya. Wewe waweza kuwa kama talibu ilm, lakini wataka kusonga mbele na dini yako, ndani ya nyumba mama akakuregesha nyuma, mzazi, mkeo akakuregesha nyuma, ndugu yako akakuregesha nyuma, kwa sababu hatujaweka mazingira vizuri, na mazingira yana taathiri. Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya kazi kampuni ya maziwa, kiwanda cha maziwa. Yeye ni accountant, mtu wa kuchukua hisabu za mapato na nini. Siku moja wana mkutano wa mwaka wa ofisi, akawa mpaka ule mwenye kiwanda chairman yuko pale.
Sasa siku ya furaha wamemaliza mkutano wao wala chakula, ikazungumzwa topic ya mazingira kwamba yana athari, yanaathiri mtu. Yule bwana akapinga, watu wote walio pale asema bwana, mazingira hayawezi kuathiri bwana, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ukipenda utaathirika, upendi huwezi kuathirika. Mpaka ule chama na akakasirika. Sema mwambie manager yule, mmenitoa wapi huyu mtu huyu mshindani hivi? Watu wote hapa huyu kweli afaa kazini hapa? Yule director asema yafaa mzee, usijali, tutajua tutamfanyaje. Basi mwaka ulipoanza kazi akaletewa barua, sasa hutokuwa tena ofisini, utakuwa shamba ukihesabu chakula na maziwa yanayotoka kwa ng'ombe, kiwagawia ng'ombe chakula na nini. Ikawa maisha yake mwaka mzima aishi na ng'ombe sasa masaa 24. Ikafika deti ya mkutano ile, wakaja tena pamoja. Sasa yeye atoe hesabu mara ufanye mpaka jamaa muuliza nini wewe, tatuua wewe, atarusha mahedi hapa. Asema ni nzi. Nzi ana nini? Yuatua. Basi nzi mwanadamu nzi sinafukuza hivi, mbona hivi? Sema anazoea ng'ombe. Ala, mazingira amezoea ng'ombe. Ng'ombe ufukuza hivi. Mazingira yana athari. Tusipoweka mazingira yetu mazuri, juhudi zitakuwa nyingi, lakini faida yake itakuwa chache sana. Juhudi itakuwa chache sana. Na ndio pale kila jambo letu likifana hupasuka. Sijui lugha hii imeeleweka. Tutatoa juhudi moja, muamko uje mzuri, harakati dawa inakwenda vizuri, mambo yanasonga, mara uone ba jamaa wao kwa wao bwana, ungewanyika bwana, nini nini, kwa sababu sehemu tulioweka msingi mbovu, mazingira mabaya, haliwezi kusimama jambo. Na mazingira haya lazima yaingizwe katika tarbia. Tuangalie katika malezi yetu kumepungua nini, lipi limeongezeka katika matatizo kwenye jamii zetu, kwenye miji yetu, kwenye kiasi tutakavyosoma mazingira alafu tukatengeneza mtaala kuhusu yale mazingira yetu, basi natija yake itakuwa ni kubwa zaidi kuliko kupeana elimu tu bila kulelea kwa elimu watu kulelewa na ile elimu tulionayo. Tukajua kwamba tuna tatizo hili, sasa tukatukua elimu, Qur'ani, hadithi, nususi zote tukaliweka kwenye jambo hili kwa mfumo wa kumlea akili inavyoenda ya yule mtoto na umri na nini, basi hapo itafidisha. Lakini bila ya hivyo itakuwa ni kazi kubwa. Tutasoma Qur'ani sana, lakini ile Qur'ani itakuwa kuileta ndani ya maisha yetu, ndio hapo kuna kazi. Nadhani tumeelewana. Na mwasemaje kuhusu hili? Na mimi naomba hata wale walimu wanaosomesha katika madaris, vijana wa mwaka wa mwisho mutawasit au mwaka wa mwisho thanawi, wapewe buhuth, wafanye research, kila mmoja apewe bahthi. Zamani watu wakisoma kule Lamu, mwaka wa mwisho waambiwa waandike diwani la nyimbo la kasida. Naona kila mtu ana diwani lake, kasida tu, anayu wataru, anayo wataru inamfidisha nini sasa? Lakini analo buku lake la mashairi tu, kasida. Sisi tubadilike, tufanye vitu vya maana. Wape watoto wa mwaka mwisho wale wapewe research, kila mmoja apewe maudhu ya matatizo yaliyoko Tanga. Wewe atoka Kigoma, matatizo ya Kigoma. Taka ukienda likizo, ukija umetengeneza research yako kulingana na shida zilizoko kule. Hizi zakaa katika maktab ya madrasa ile au markazi ile, mashehe wazikalia hizi, wanayaona yale ambao kwa sababu ni akili za utoto, kuna mengine hata si matatizo, ni natija.
Wanakagua nini tatizo, nini natija, wanaangalia kuna matatizo saba, haya lazima tuyapangie kwa sababu yamepatikana kule, yamepatikana kule, yapatikana kule, tuweke hululi zao walioweka, na sisi twaongeza zetu na twafanyia mtaala. Sasa twaliingiza tatizo lile liwe ni moja katika somo linapitia pale, ni mada katika mawati hisa fulani, kama inavyozungumza tahara, kuna istinja, kuna istijmari, kuna sijitayamu, kuna udhu, na katika akhlaqi au muamala kuingia kitu kama kile kulingana na yale matatizo, ili kuanzia udogo tuwalee watu kujua matatizo yao na hululi za kuondosha matatizo kama yale. Wallahi, ukiangalia kwa makini haya madawa ya kulevya hayakuja hivi hivi, ni kitu kimetengenezwa, ni kitu kimetengenezwa na watu waliofikiri sana, baada kuona akhlaqi na miamala za Kiislamu, kwamba Muislamu kwake kuna mambo mawili, kuna bidii, kuna uaminifu. Sisi wazazi wetu zamani wakisafiri na hizi boti hizi ambazo zatumia kitambara, sijui kama huku ziko mpaka leo, hakuna mashini, hana compass, hana dira kwamba yamlekeza nenda left right. Aziangalia nyota, anasafiri hapa mpaka Mkalla, yuenda Yemen, achukua mzigo apeleka, achukua mzigo uenda Kuwait. Au si kweli wazee? Na sasa akili hizi fikiria zilikuwa zina uwezo mkubwa kiasi gani? Baada kuwa na akili hii, kisha mwaminifu, aweza kuingia pale sokoni, hana shilingi moja, lakini kwa uaminifu wake kuna mtu ameleta gari la nazi, akimwona, mzali uko hapa eh? Bwana nimechoka, sijalala, hizi nazi kuanzia saa 5 umetoa sijui ororo hapa, utaniangalilia hizi nazi? Anambia sio kukuangalilia, nitakuuzia. Naambia wauza bei gani? Basi vizuri, ashapata mtu wa kumuuzia, enda kulala dereva. Akija asubuhi nazi zimeuzwa, dereva pesa zake mwenye gari tayari, na mzee Ali arudi nyumbani, ana watoto wake wamekula vizuri, wamefanyaje kwa uaminifu. Hana hela, lakini akifanya kazi kwa uaminifu wake. Sasa walikuwa na nguvu, walikuwa na bidii, walikuwa na uaminifu wa imani ya dini. Wale wanaotembea tembea, jambo, habari gani? Watu wanakuja wanasoma, wakaona hawa watu sio mchezo, kwatengenezwa sumu hizi. Angalia madawa ya kulevya yamesimama mahali pawili. Inna khaira man istaajartahu alqawiyul amin, si ndio? Mtu mzuri wa kufanya kazi ni awe na sifa mbili, nguvu na uaminifu. Utanambia mtumiaji madawa kulevya ana nguvu? Na hana nguvu. Mtu huogopa hata maji, ana nguvu gani huyo? Maji kuoga ni mtihani. Sasa atakuwa na nguvu kweli huyo? Hana nguvu. Maji ndio uhai. Huyu kifo chake ni aguse maji. Hana nguvu. Uaminifu upo? Awe mtumiaji ulevi atakuwa mwaminifu? Hana. Ataiba hata uji wa mtoto. Kuna bwana mmoja ameletewa thermos ile ya chai. Mzee, tanipa ngapi? Mzee akishika mzito akiangalia uji, mama epua tu ile uji akiweka pale, mtoto alia ameenda kumchukua. Sasa akija thermos hakuna. Sasa mtu akuiba uji wa mtoto huyo, fikirie kuna uaminifu gani atapewa? Kama hana nguvu, hana uaminifu, huyo atapewa kibarua kweli? Hawezi yeye kufanya kazi wala hawawezi kuandikwa kazi.
Wenyewe wametoa nafasi kwamba wasifanye kazi kwa sababu hawana nguvu, hawana nini, hawana uaminifu. Wengine ndio watazibeba kazi zile. Kwa hivyo lazima tutafute wasail, vyombo ambavyo vitatusaidia, facilities, means za kutufanya sisi tuthubutu katika dini yetu. Kiimani tukithirishe kumwomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala atuonyesha katika Qur'ani kwamba silaha yetu kubwa ni dua. Na angalia katika mwezi wa Ramadhani aya zinazozungumzia saum, katikati yake utakuta imekuja aya wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Imefungamanishwa ibada na dua, yatajwa ibada ya saum, alafu waambiwa suluhisho kubwa baada ya ibada hii, suluhisho yake ni nini? Ni kumwomba Allah tabaraka wa taala. Tena kuonyesha kwa sura kwamba yuko karibu sana na wewe, karibun kiasi asila zote analoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa qul, si ndio? Yasalunaka anir ruh qul huwa min indi rabbi, si ndio? Yasalunaka anil yatama, yasalunaka anil mahid, zote utakuta qul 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 qul. Lakini ilipokuja dua, kwa kuwa umeambiwa qarib, Allah hakusema qul. Yeye yuko karibu, hakuna haja ya mwingine. Fa inni qarib. Na miujiza ya ushindi wa Qur'an, angalia dua zote za Qur'an, hakuna ya, ni rabbi rabbana allahumma, au tabishana hapo eh? Aya zote, dua zote kwenye Qur'an hakuna ya rabbi, ila maimamu wetu tu kwa kuzidisha urembo tazini, mtu uko kwenye kunuti lazima sema ya Maulana ya Rabbana atina. Umetoa wapi ya Rabbana atina? Hivi we mrembo kuliko Mungu? Yeye asema Rabbana, wewe amwambie ya Rabbana. Wajua hii ya ina kazi gani? Ya ni harfu nida lilbaid. Kwa lugha ya Kiarabu ukisema ya unamwita mtu aliye mbali. Allah asema qaribun, mimi niko karibu. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah yuko karibu sana. Kwa kuwa yuko karibu hakutufundisha dua ya Rabbana la tuzigh qulubana, hakuna. Ni Rabbana la tuzigh qulubana, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana au Rabbi, itakuja Rabbi, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu, Rabbi ij'alni muqima sala wa min dhurriyyati Rabbana, hakuna ya. Sasa mabingwa wa lugha sema mbona hapa kwenye Qur'ani tumeondoshewa hakuna ya Allah, dua zimekuja kwa sigha hii? Kwa sababu Allah yuko karibu zaidi na wewe, akupa tumaini wewe ujijue kwamba wewe uko karibu sana na yeye. Kwa hivyo usisite katika kumuomba katika matatizo yako, katika kutaka kheri, ujue hakuna aliye karibu na wewe zaidi yake Allah tabarak wa taala. Usije ukamwekea wasita wa mwanadamu wa kaburi. Kuna watu leo akiomba lazima aite jina la mtu. Utaona andikwa ya Hussein, Huyu mwanadamu wewe mwita wapi na yeye hayuko hapa? Wengine waenda kaburini, aona akienda pale ndio mambo yake yatakuwa, lakini urongo. Nakumbuka shekhe wetu mmoja, Allah amrehemu rahmatan wasi'a waja'alahu fi fasih jannati.
Sheikh Ahmad Muhammad Msallam alikufa mwaka jana, ndiye mtu kule Kenya alianza kuondosha hizi shubha katika tauhidi. Alienda mji mmoja ambao watu wana imani sana za makaburi, akazungumza masala ya kuweka nadhiri kwenye makaburi na kwenda kuomba makaburini waliokufa, kwamba ni katika mambo ya hatari kwa Mungu. Sasa katika kuzungumza, tulipomaliza, kuna bwana akainua mkono akamwambia, Sheikh, nina swali mimi. Akamwambia uliza. Akasema, wewe wasema haifai kwenda kuomba watu wema kaburini. Mimi nimeamka nyumbani sina kitu siku moja kabisa, watoto walia, hakuna kitu. Nikaenda kaburini. Nilipofika pa sijaomba, naona 200 hiyo noti ya 200 pa pa pa, yanambia njoo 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 njoo. Sasa wewe ukiniambia haifai, na mimi ni kitu practically nimekifanya mwenyewe. Mashallah, rahimahullah alimpa jibu la ajabu. Alimwambia ni kweli, hata mimi naamini kwamba ulipata 200. Sasa mbona wasema hakuna? Akamwambia ile 200 kuna mjinga mkubwa alikuja kufanya shirki akabwaga na pesa. Wewe mjinga mdogo ukashirikisha ukachukua pesa. Kuna mwenzako yeye hana dunia wala akhira, alikuja yale alofanya ni ushirikina, kisha akatoa na pesa akaweka. Wewe ukaja ukafanya ushirikina, lakini ulipoona hela ukasema hizi hela. Sasa hukupewa na kaburi, kuna mwenzako alitoa pesa akaipatia kaburi, wewe ukaona kaburi haili pesa ukaichukua. Sasa Allah tabaraka wa taala akatumia hizi dua kutufunza kwa mfumo huu kwamba tuwe na hakika kwamba sisi hakuna mwingine isipokuwa yeye kwa hali zetu zote. Tukimwomba Allah, Allah atatutimizia. Silaha ya dua itumike sana katika maisha yetu. Lakini pia la pili katika wasila wa kututhubutisha, al-iqbalu ala al-Quran. Lazima nyoyo zetu tuikabili, tuipokee Quran, kwa maana tupende kuisoma, tupende kujua maana yake, kwa sababu kila ukiisoma Qurani vizuri, Qurani inakupa dalili za thabati, nguvu, uwezo wa kuthubutu katika haki. Kwa sababu katika Qur'an Allahu tabarak wa taala kuna aya kadhaa anazokuonyesha kwamba wewe hii Qur'ani ni moja katika lenye kukupa utulivu na kuthubutu katika hali zako. Ukisoma Qur'ani vizuri, sio qira'atan babgha ile ya kasuku, ukaisoma kwa mazingatio, basi utakuta Qur'ani imesimama pakubwa katika kukupa wewe utulivu kwenye dini uliosimama nayo. Ukizisoma qasas, vile visa vya Qur'an vinakupa utulivu mkubwa kujua kwamba wewe hapa ulipo uko sawa. Hatari unazoziona, matatizo ya ulimwengu, utakuta kuna watu katika manabii wa Allah walipata matatizo makubwa na walitoki, nusra ilikuja. Muangalie Nabii Allah Musa alipofika mahali na watu wake wanamkimbia Firaun, mbele akaona nini? Bahari, si ndio? Watu wake kwa kuwa walikuwa hawana ule msimamo alionao Nabii Musa, walimwambia inna la mudrakun. Qala ashabu Musa inna la mudrakun, tushakutwa sisi, washatufikia, tutaenda wapi sasa? Ile ni bahari, jeshi na Firauna niyo nyuma. Afadhali tukubali sisi turudi kwa Firauna bwana. Hawakuwa wa kweli.
Lakini kwa kuwa hawakuwa wa kweli kama msimamo alionao Musa, iangalie lugha ya Musa alivyosema. Alisema inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi, ina maana nyinyi hamuko katika ukweli. Inna ma'i, mimi niko na Mola wangu ataniongoza. Nimechagua mfano huu katika Qur'an. Leo twachezewa akili na hawa mashia. Kijana anapomzungumzia fadhila za Abu Bakr Siddiq kwamba alihama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa pamoja, asema kwani Abu Bakar silikuwa jioga tu, alienda kumvunja Mtume moyo akalia mpaka Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Na kuna kijana kweli amekuja kuniuliza swali hili, anasema lakini aingia akilini, ni kweli mpaka Mtume alimtuliza. Kwa hivyo alikuwa akimvunja moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq alikuwa hampi support. Nikamwambia wewe nawe umekuwa tena kijana wa Kiarabu amesoma dini, kaambia wewe umekuwa kama hawa Mafursi. Mafursi si Waarabu, ndio Kiarabu cha wasumbua. Sosi ya Ushia imetoka kwa Mafursi, si Waarabu, na ndio hawajui Kiarabu. Kama Abu Bakar alikuwa hako kwenye msimamo na Mtume, Mtume angesema maana, akisema maana tuko pamoja, kama alivyosema Musa yuko na watu wake. Walipomwambia inna la mudrakun, Musa aliwaambia nini? Inna ma'i, inna ma'i ya rabbi, mimi niko na Mola wangu peke yangu. Ina maana wale walikuwa msimamo wao sio msimamo nani? Ndio akajitaja mimi. Lakini kwa kuwa Abu Bakar ana msimamo kama wake Mtume, Mtume akamwambia la tahzan inna Allaha ma'i. Sijui tumeelewa vijana? Angesema inna Allaha ma'i, ingemaanisha kweli kwamba Abu Bakar alikuwa hana imani alionao Mtume, alienda kiunafiki, na Mtume angemwambia inna Allaha ma'i, kwa sababu hii ni Qur'ani, haiwezi kukwenda. Mbona Musa uko na grupu la Bani Israeli na akasema inna Allah, inna ma'i ya Rabbi, mimi nina Mola peke yangu, na yeye uko na watu. Manake wale walikuwa wengi wao hawako kwenye ile imani ya nani? Ya Musa, msimamo wa Musa. Akajisema mimi nina Mola ataniongoza. Lakini Mtume kwa kuwa yeye na Abubakar wana msimamo mmoja, ndio Qur'ani atuambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Tuko pamoja? Sasa Qur'ani isomwe kwa kuzingatiwa, itatupa thabati. Tusipoisoma kwa kuzingatia, ndio watakuja watu waanze kutuyumbisha. Mtu na akili zake mara amemchukia Abubakar. Wewe ulimuona huyo Abubakar? Kuna vita gani na Abubakar? Mtu karne 14, wewe wamchukia wewe leo, itasaidia nini kwako? Lakini amekosa thabati, ndio akayumbishwa. Kwa hivyo Qur'ani ni chombo kikubwa ambacho chatakikana tukitumie katika maisha yetu ili tujenge thabati. Lingine, iltizam bi shar'i llahi wal amali salih, kujilazimisha na sheria za Allah na kuwa na matendo mazuri. Kama nilivyosema, sheria ya Allah tuilete kwenye malezi, isiwe sheria ya Allah ni hoja za kujadili. Hapana, iingizwe katika mafunzo ya watoto wetu, madarisi zetu. Ile sheria iwe ni kitu ndio mwelekeo, sio mtoto madrasa asoma kingine na your practice kingine. Nimetoa mfano hapa, mtoto asomeshwa kuwa mkweli, mwalimu amkataza kuwa mkweli, baba na mama wamkataza kuwa mkweli, yeye hukuambiwa sifa ya mtume wako ni as-sadiqul amin. Tukiwa hivyo hatutoweza kuwa na thabati.
Lazima iletwe katika maisha, kwa sababu Allah tabarak wa taala sema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah anawapa thabati wale wanaomwamini Allah tabarak wa taala, kauli wale wanaomwamini Allah, Allah anawapa kaulu thabit fil hayati dunya, hapa duniani wawe na kauli ambayo ni thabit, vitendo vyao, maneno yao wanakwenda na yale ambayo kwamba Allah tabarak wa taala amewapa kulingana na imani, ndivyo inavyotumika katika maisha yao. Ukiangalia tafsiri za wanavyoni, Qatada rahimahullah sema amma alhayatu dunya fayuthbituhum bilkhairi wal amali salih. Mtu ambaye amepewa imani, Allah kumpa thabati hapa duniani ni kule kwamba mtu yule ile imani yake itafuatiliwa na vitendo, atakuwa akifanya vitendo vya kheri, kila kheri yuko, kila katika zuri yupo. Leo ukiwaangalia waumini, kheri zina watu fulani. Ikitajwa kheri, twajua hapa msikitini, tuseme kutokea jambo hapa kunatakikana sadaka, basi tutakuwa tukiangalia fulani hayuko hapa. Na hali Uislamu umefundisha watu kufanya kheri kwa vyovyote. We angalia hizi kafara, kafarat alkafarat ni kufutiwa makosa uliyofanya wewe na kwa Mola wako. Mtu amelala na mkewe Ramadhani, mchana wa Ramadhani, dhambi hii aliyoifanya amemfanyia nani? Allah, au sio? Allah ndiye aliyemwambia mtu ukifunga ni lazima ujizuie na matamanio yote, au sio? Mtu akalala na mkewe amemkosea Allah, lakini angalia adabu anaopewa ni ya nani? Adabu anaopewa ni kufundishwa kufanya kheri, au sio? Itqu raqaba, kuacha mtumwa huri. Unapomwacha ule mtumwa huru, wewe umemfanyia nani wema? Kiumbe, au sio? Sasa nimehalifu ibada, naambiwa nimfanyie kiumbe wema. Tuko pamoja? Ulichokosea ni ibada, lakini Allah akwambia umfanyie kiumbe wema. Ni kwa nini tena? Ni lazima ukiwa na mtumwa lazima umwache huri. Kama kwamba hii dini ya kufundisha wewe uzoee kufanya kheri, uzoee kufanya wema. Lakini leo ukiangalia imefikia kila mtu akiwa na dini mzuri, kila akiwa mwanasuna mzuri azidi kuwa mgumu. Sasa ilikujaje wewe mwanasuna sana alafu wewe mgumu? Na wewe ndio umeipata dini fresh ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ifikie wale wengine ambao tuwaona wako kwenye dhalal, wafanya makubwa katika dhalali zao, upotevu wao. Na sisi tunaojinasibisha twaipenda dini, twaitetea sunna ya Mtume, alafu ndio jiwe mawe, mkono wake haufunguki. Lao atatumbukia kwenye shimo mpaka umwambie shika, ndio atatoa mkono umtoe shimoni. Lakini umwambie lete, atabaki akufe huko ndani. Hakuzoea kuambiwa lete. Ziangalie vizuri, ukitoka kaa na msahafu ukaangalie zile aya za kafara zote, la yamini, la nini, kila kafara utakuta mfumo wake ni wewe kufundishwa kufanya kheri, au sio? Kafara ile inamlazimu tajiri na nani na maskini. Kwa hivyo waumini wote wafundishwa kupenda kufanya kheri. Lakini utakuta Sisi kuna mipaka mikubwa katika mambo ya kheri. Wengi mtu hata zakatul fitri hatoi maskini, lakini hivi sasa kuwe na harusi laki milioni 2 atacheza na umaskini wake, au si kweli? Tena la ajabu, ile harusi ya maskini inang'ara kuliko ya matajiri. Manake wiki nzima yaweza kuwa ni harusi tu hapo, mara kuna hili, mara kuna kibao kile, mara kuna hili, mara kuna pengine ule tajiri siku moja tu watu watapiga mpunga wao, mambo kwisha. Lakini utasikia fujo ukiuliza, ambaye hakuna ujirani hapa, huyu mwenyewe kijumba hapa, kijumba na fujo lote kijumba, ndiye mwenye balaa kubwa, kwa sababu tumekosa kuijua dini yetu inatupeleka vipi. Hii dini imemfungamanisha mtu sheria na amali njema. Huwezi kuwa mzuri katika sheria tu, lakini kufanya ya kheri hufanyi. La, angalia Allah katika Qur'an akizungumzia swala amefungamanisha na nini? Na sadaka na zaka. Yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wanasema wanavyoni wa malezi, mambo matatu yanakuja mara mbili. Kwanza, taa ya Allah. Allah akisema atiu Allah wa atiu rasul. Haiwezekani wewe atiu Allah, Allah amekwambia swali ukakubali kuja kuswali, lakini swala ukaswali kinyume na anavyofundisha Mtume, itakuwa bado. Lazima ukubali kumtii Allah uje uswali, lakini katika kuswali uswali kama alivyokufundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atiu Allah wa atiu rasul. Swala haiji peke yake. Wa aqimu salata wa atu zaka. Ikija swala itakuja na kutoa. Haiwezekani wewe ni mswalina sana lakini bakhili, mpaka wajitie hasara kwenye ubakhili wako. Wajua bakhili hujitia hasara. Bakhili mmoja ametoka enda kazini, akapambana na jamaa ziuza sahani za kula. Akamwambia hebu njoo, akaziangalia, zina shimo kubwa sana lakini hizi. Akamwambia si ndio mzee, ndio ninazitengeza vizuri kubwa kubwa ili mfaidike nazo. Ah, wajua hizi tantia hasara zikinunuliwa na mama hizi. Akazinunua zote akazivunja vunja. Manake zikienda nyumbani ubwabwa atakuwa mwingi, tatia hasara. Lakini yeye kuzivunja si hasara. Sasa vipi tutakuwa Waislamu alafu wachoyo? Haiwezekani. Haiwezekani. Na angalia haya katika maisha yetu, hao watoto ambao tuko hamu nao, angalia mtoto anavyosoma shule na anavyosoma madrasa, ndio utajua tumeipeleka kwamba kila ukiwa mdini wewe mchoyo zaidi. Ziangalie zile karo zinaolipwa kule mashuleni, uangalie na karo zinalolipwa wapi madrasa, zafanana na ndio nikasema tatizo kubwa ni kuiregesha hii elimu ya dini katika matendo, ingie kwa field, iwe yafanyiwa kazi. Vipi mtu aza kulipa shule hata milioni, lakini nenda mahadi yoyote waambiwe kile kiwango kinacholipwa, alafu ulize na madeni yaliyoko sasa. Kama si wale wachache wanaojitolea kwamba wana sacrifice ile mahadi isifungwe, ingefungwa miaka mingi, kwa sababu lazima kuna watu wachache, macho yote ya fulani yuko. Lakini huyo wa mimma razaqnahum yunfiqun ni yule yuqimuna salata. Hata wewe enda msikitini ukiswali, madamu waswali, sifa hii sikuweko kwako. Sasa ikikosekana ile sheria na zile mambo ya kheri tunayoyasoma kwenye Qur'an kuingizwa katika maisha yetu, tatizo lake ni kwamba tunakosa thabati. Allah asema walau fa'alu walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tathbita, wa ashadda tathbita. Lao ingekuwa lile wanalolifanya Lakana khairan lahum, yale wanaopewa wanaofundishwa, wakapewa mawaidha kuhusu jambo fulani, wakatumia yale mawaidha wanaoambiwa, basi ingekuwa ni kheri kwao na hilo lingewapa thabati zaidi. Ina maana kiasi tutakavyokuwa hatutumii yale ambayo tunayasoma tunayofundishwa, ndivyo tutakavyokuwa sisi tunakosa
الحمد لله نحمده ونستعينه
thabati katika maisha yetu.